الله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Ramadhani mwaka 1447، katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutaendelea kuzungumzia tukio la Sulhu al-Hudaybiyah. Ni kikao cha mwisho tulichokaa, tulieleza namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyojaribu kuepuka sana kupambana na Makuraish kivita, sababu ilikuwa nia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwenda Maka ni kwa ajili ya kufanya ibada ya umra, wala hakuwa na nia ya kwenda kupigana vita. Khalid ibn al-Walid pamoja na Ikrima ibn Abi Jahl wakiwa na kikosi cha watu 200 walitumwa na Makuraish kwenda kupambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaepuka, akachukua njia nyingine, sio kwa sababu ya kuogopa, bali idadi yao ilikuwa ni chache. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na masahaba idadi yao ni 1400 mpaka 1500, watu 200 sawa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na nia ya vita katika safari yake hii, ta'dhiman li baiti llahi alharam, kwa ajili ya kuiadhimisha nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, al-Kaaba. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka aliye na ujuzi katika masahaba awapeleke njia tofauti, ndio wakaelekea Al-Hudaybiyah. Walipofika Al-Hudaybiyah, tukataja tukio la ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Al-Qaswa kukaa na kukataa kutembea, mpaka masahaba kuwa wakaanza kusema kuwa ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfanyia ukaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakiri dhulma kwa yoyote yule, hata akiwa ni mnyama, hata kwa maneno. Faqala alayhi salatu wassalam, ma khalaqat alqaswa wama dhaka laha bikhuluq. Alqaswa ambaye ni ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kuwa amekaa kwa ajili ya kufanya ukaidi kwa Mtume sallam, msikilizi, la, wala sio tabia yake hiyo. Mtume sallam akampa tazkia mpaka mnyama, hii si tabia yake. Walakin habasaha habisul fil, kilichomzuia ngamia ni kile kile kilichomzuia yule ndovu wakati wa wale ashabul fil walipokuja kuivamia Al-Kaaba. Yule ndovu mkubwa alikataa kwenda kuivunja Al-Kaaba. Kwa hiyo akawa kila anapoelekezwa katika Al-Kaaba haelekei wala haendi, akigeuzwa njia tofauti yotembea haraka. Kwa kile kilichomzuia ambao ni kuheshimu nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndicho kilichomzuia Al-Qaswa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa arudia maneno yale ya kuwa lau kama Makuraish watanitaka sulhu, niko tayari ili kuhifadhi damu na kuheshimu Al-Kaaba. Faqala walladhi nafsi biyadihi la yasalunani khuttatan yu'azzimuna fiha hurumati llah illa a'taytuhum iyyaha, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu katika mkono yake, hawataniomba Makuraish leo njia ambayo tutaweka sulhu kwa ajili ya kuiadhimisha nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa nitawakubalia.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yule ngamia amekaa, fazajaraha sallallahu alaihi wasallam fawathabat. Mtume sallam akamgutusha yule ngamia akasimama. Thumma adala an dukhuli Makkah. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuelekea moja kwa moja Makkah, ila pale al-Hudaybiyah. Wasara hatta nazala bi aqsa al-Hudaybiyah ala thamad qalil al-ma' yatabarraduhu an-nasu tabarruan. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekea sehemu ya Hudaybiyah ambayo kulikuwa na shimo lina maji kidogo, ikawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wachukua polepole yale maji mpaka yale maji yakaisha. Falam yulabbithu an-nasu hatta nazahuhu, ile shimo halikukaa muda mrefu, masahaba waliyamaliza yale maji yote, kwa sababu ilikuwa ni machache na watu ni wengi. Washukia ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-atash wa kana al-harru shadidan. Masahaba wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam kiu na joto lilikuwa kali sana wakati ule, jua kali, wana kiu
na maji hakuna. Wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili tukio alieleza Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu, sema fanazahnaha falam natruk fiha qatratan, lile shimo dogo lilikuwa na maji tuliyachukua yale maji yote, hatukubakisha hata tone moja. Fabalagha dhalika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akafikishiwa habari kuwa watu wana kiu na pale mahali tuliposhukia yale maji yamekwisha. Faataha fajalasa ala shafiri al-bi'r, Mtume sallam akaja mpaka pale akakaa katika ukingo wa kile kisima au lile shimo pale la maji. Fadaa bima'in, kisha akaitisha maji kidogo katika maji yaliyobakia. Famadmada wa majja fil bi'ri. Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadith katika Sahih al-Bukhari, akasukutua kisha akatema yale maji ndani ya kile kisima au lile shimo la maji pale akatema. Famakatha ghayra ba'idin thumma istaqayna hatta rawina warawat rakaibuna, akakaa kidogo maji yakaanza kutoka na kujaa katika kile kisima kwa baraka ya athar za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema tukano maji sote na ngamia wetu pia wakano maji, na yale maji bado yamebakia kwa baraka ya dua ya Mtume sallam na muujiza aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika riwaya nyingine kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitisha chombo cha maji, fatawadha fi dalw, akatawadha ndani ya kile chombo, wa madmadha fahu, kisha akasukutua kwa mdomo wake, thumma majja bihi, akaregesha yale maji katika kile chombo, wa amara an yusabba fil bi'ri, kisha akasema haya maji yamwageni katika kile kisima. Wanazaa sahman min kinanatihi, kisha akatoa mshale, alikuwa na mshale katika ile sehemu ya kuweka mshale, faalqahu fil bi'ri wadaa Allah ta'ala, kisha akamuomba dua Allah subhanahu wa ta'ala. Fafarat bilma, kile kisima kikawa chatoka maji mengi, kikajaa maji. Hatta raja'u yaghtarifuna biaidihim minha, mpaka masahaba ikawa warudi tena sasa kuteka maji kwa mikono yao na vyombo vyao, wakawa wanwa yale maji mpaka wakatosheka. Na haya ni muujiza, ni aya min ayati llah. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na mara nyingi nikitaja mfano wa jambo kama hili ambalo limethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, halijamaanisha kuwa mimi na wewe tuweza kufanya. Sisi hatuna miujiza. Hii ni hasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana hakuna sahaba yoyote alifanya hivi. Kama ingelikuwa ni mtu yoyote Angekuja Abu Bakar akafanya, ama angekuja Uthman ama Umar ama Ali bin Abi Talib. Kulikuwepo na masahaba wengi ambao wana daraja kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini alilifanya ile jambo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa tutaeleza matukio mengi kama haya, lakini tufahamu kitu kimoja. Usije wewe leo ama shekhe wako tapeli akaja akasema kuwa yeye pia watawadha, watu wachukue yale maji yake waanza kuoga nayo, mutatia watu korona nyinyi, mtatia watu typhoid, mtaumiza matumbo ya watu. Mtu achukua maji wasukutua kisha aregesha, vipi wewe unwe? Si Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni muujiza khas bin Nabii alayhi salatu wassalam, na hakuna mtu yeyote aweza kufika daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yeyote atakayejifanya afanye kitu kama hiki ni kuwa amejiweka sawa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wewe huwezi kufika daraja hiyo. Nasema lau kama hili jambo ingelikuwa mtu yeyote aweza kulifanya, walikuwepo masahaba watukufu wengi pale 1500, na hakuna hata mmoja amefanya ujasiri wa kusema vipi maji yangusha, leteni sikutue. Hakuna hata mmoja alifanya, bali walikwenda kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, maji yameisha. Kwa usije ukatapeliwa, sababu matapeli ni wengi, kila aina ya watu wallahi wazuka sasa hivi, watu ajabu ajabu, subhanallah. Kuna yule mmoja si naona jana clip ya yule, nafikiri yotoka UK, sijui kama ni India, lakini yeye zake ana tasbihi ile afanya hivi shona, ndio watu wapona, kisha watu warukaruka, hii balaa gani? Yeye hivyo tu yavivia tu kwenye mic, yavivia hivi hivi, kisha jamaa rukaruka, na watu waamini kuwa huyu yani hivi anavyofanya basi. Alafu sasa hivi kuna makhurafi wamekuwa wafanya kama wale wanaojiita prophets, wale makafiri manasara. Wewe wamwona mtu ajiita prophet of war, asema yeye atibu watu. Sasa ana viwete wake, si viwete wale huwa washaekwa wale pending, wale washalipwa kule nyuma, kisha yajifanya mwana kiwete, natembea. Mrongo huyo, alikuwa mtaani Kibera kule, sijui wapi Nairobi kule, alikuwa nkaa pale mtaani, akaonekana hana kitu, achukuliwa pelekwa, atoka kama Ngatundu sijui kama wapi. Basi hawe sasa akifanya hivi yasimama yatembea. Wewe waona mkweli, waja na kiwete wako, atapigwa kelele huyo, hasimami. Atakuwa nini kiwete wako? Sababu wako wa kikweli, yule alikuwa mzayaf. Sasa upande wetu pia huku kuna hao sasa, kuna baadhi ya wale wanaojiita mashehe sasa watapeli watu kwa namna hii. Aja mtu ameletwa kwenye wheelchair, kisha jifanya mshika kichwa hivi, kisha jamaa wasimame, najifanya kiwete, yasimama, oh, antembea bwana. Mbona mwachezea watu akili jamani? Nyinyi mwachezea watu akili. Haya mambo si tumezoea yafanywa makanisani, watu wachezewa wakidanganywa. Ni yule kijana wa Kiislamu, nafikiri mliona ile clip yake ilienea, anunuliwa TV tu, anunuliwa TV tu nyumbani, akaletwa confess kwenye kanisa pale. Makumbuka hiyo clip endelee. Kisha baadaye wali hii napewa pesa bwana mimi sasa. Kwa nini sasa ukafanya vile? Wewe wajua watu wangapi umewapoteza ukawa ndio sababu. Kwa hii mambo ya mtu kukwambia sijui ana miujiza na miujiza, kadhabin dajjalin. Wacha nyinyi, baba yenu Masihi Dajjal atakuja na mambo ya kikweli, Allah atampa uwezo wa kufanya. Aiambia mvua inyeshe, yanyesha. Ardhi itoe mimea, yatoa. Na hivyo hivyo anaitwa nani? Masihi Dajjal, kadhab, mpaka kadai uungu. Kwa tuchungeni isije hii hadithi tukisoma hapo kafikiria basi kumbe ilifanyika hii. Huyu ni mtume alayhi salatu wassalam. Katika muujiza iliyotokea tena wakiwa Hudaybiyah, أخرج الإمام البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنه قال: عطش الناس يوم الحديبية.
Jabir radhiallahu anhu anasema watu walipatwa na kiu sana siku ya Hudaybiyah. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina yadayhi rakwatun fatawadda minha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na chombo kutengenezwa na ngozi, kisha katiwa maji ndani kidogo, akatawadha ndani yake. Thumma aqbala an-nasu nahwahu, watu wakaja kwa Mtume sallam. Faqala Rasulullah sallam, ma lakum? Mtume sallam auliza masahaba, kwani mna nini? Qalu ya Rasulullah, laysa indana ma'un natawaddau bihi wala nashrabu illa ma fi rakwatika, hatuna maji yoyote ya kutawadha wala kunywa isipokuwa hayo maji yaliyo katika chombo chako, hakuna tena maji. Qala fawadaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yadahu fi ar-rakwati, Mtume sallam akaweka mkono wake ndani ya kile chombo chake. Faja'ala al-ma'u yafuru min bayni asabi'ihi ka'amthali al-uyun, maji yakaanza kumwagika kutoka katika vidole vyake kama vile chemchemu. Na hii ni muujiza. Mtume sallam akiweka hivi mkono, yale maji yakaanza kutoka. Ikiwa Musa alayhi salatu wassalam amepewa muujiza wa kupiga kwenye jiwe kwa bakora, maji yakatoka, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam yale maji yalitoka katika vidole vyake alayhi salatu wassalam. Kaweka mkono wake ikawa yale maji yatoka. Qala Jabir, fasharibna wa tawaddana, tukanywa sote pale maji tukatawadha. Faqila li Jabir, kam kuntum yawma idhin, akaulizwa Jabir, kwani idadi yenu mlikuwa wangapi siku hiyo? Ni masahaba. Sikiliza idadi yake. Qala law kunna 100,000 lakafana, wallahi tungelikuwa 100,000, yani 100,000, yale maji yangetosha. Kunna 15 mia, aniambie ni ngapi? 15 mia ngapi? Ha? Ahsante sana, 15,000. Sawa, maana 100 mara 15, umeelewa? 15 mia maana yake 100 100 100 mara 15, 1500. Kwa katika Hudaybiyah masahaba waliokuwepo pale ni 1500, kwa maneno ya Jabir radhiallahu anhu wa arda. Wote hao wakano katika yale maji yalikuwa akitoka katika vidole vya Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi salatu wassalam. Na hii pia ni muujiza. Hakuna mtu yeyote mwingine anaweza kutuambia leo kuwa yeye aweza kutia sijui kwenye geleni ama kwenye friji vidole vyake vikatoa maji. Hawezi. Huwezi bwana, utakuwa ukidanganya. Hii ni muujiza Allah amempa hasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonyesha ukweli wake na yale alikuja nao alayhi salatu wassalam. Na katika riwaya nyingine katika Sahih al-Bukhari, qala Jabir radhiyallahu anhu, qad ra'aytuni ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa qad hadarat al-'asr. Aeleza tukio, alikuwa na Mtume sallam, swala ya alasiri imefika. Walaysa ma'ana ma'un ghayru fadlatin, na hatukuwa na maji isipokuwa machache yamebakia, tena yashatumika. Faju'ila fi ina'in, yakawekwa kwenye chombo. Faata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bihi faadkhala yadahu fihi wa farraja asabi'ahu, Mtume sallam akaweka mkono wake akaviweka mbalimbali vidole vyake. Thumma qala hayya 'ala al-wudu al-barakatu min Allah, njoni mutawadhi, baraka yatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baraka yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Albarakatu min Allah. Qala Jabir falaqad ra'aytu al-ma'a yatafajjaru min bayni asabi'ihi, mimi mwenyewe kwa macho yangu nimeona maji yafurika yatoka kwa wingi katika vidole vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatawadda an-nas wa sharibu, watu wakatawadha wakanwa. Asema faja'altu la alu la uqassir, faja'altu la alu ma ja'altu fi batni minhu fa'alimtu annahu baraka. Niliposikia kuwa ni baraka hii yatoka kwa Allah, nikanywa yale maji sana, kajaza tumbo yale maji, sababu najua ni baraka inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu akaulizwa kam kuntum, qala 1400, akasema 1400. Na ndio maana tusema walikuwa baina 1400 mpaka 1500. 1400. Na Waarabu mara nyingi ile idadi ikiwa katikati, ile kasri ya bebo upande mmoja, yani 9 wasema ngapi? 10. Sawa, ile ambayo iko karibu. Ikiwa ni kwa mfano 13 aweza kusema 10, lakini kishapita 5 pale kwa 17 aweza kusema 20, ile kasri karibu. Kwa walikuwa katikati baina 1400 mpaka 1500. Kwa hivi visa au hii muujiza yote imetokea wakiwa Hudaybiyah. Wakiwa pale Hudaybiyah kuna jambo pia likatokea. Walipolala ikanyesha mvua. Usiku wa pili wakaamka na kupambaukiwa wakiwa mvua ilikuwa inyesha.
Katika Sahih al-Bukhari عن زيد بن خالد الجهني أنه قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عام الحديبية فأصابنا مطر ذات ليلة. Asema tulitoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Hudaybiyah, moja katika usiku mvua ikanyesha. Fasalla lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-subha thumma aqbala alaina biwajhihi faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatusalisha salatu al-fajr. Alipomaliza akageuka akatuambia, sababu sunna baada ya swala ni imamu kugeuka kuangalia maamuma, si kuangalia mashariki au magharibi. Ha? Yani sijui kwa nini makhurafi bwana, hakuna kitu mkiwacha. Pia hii pia kuelekea mashariki sijui magharibi. Mara nyingi utaona wao badala ya kuelekea watu hivi, si wote, badala ya kuelekea watu hivi aelekea hivi ama aelekea hivi, ama atabaki vile vile anaelekea kibla. Sunna ukishamaliza kuswalisha imamu geuka waangalie maamuma. Hivi ndivyo alivyofanya Mtume sallam, ima upande wa kulia au upande wa kushoto, pande zote mbili aligeuka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kuambia watu watakana ugeuke uelekee mashariki, mashariki akafanyaje? Ama uelekee magharibi. Waelekea watu kwa uso wako. Mtume sallam ndio alivyokuwa akifanya. Kwa Jabir radhiyallahu anhu, Zaid ibn Khalid al-Juhani radhiyallahu anhu asema thumma aqbala alaina biwajhihi, Mtume sallam akatuelekea kwa uso wake. Faqala atadruna madha qala rabbukum, mwajua Mola wenu amesema nini leo? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam. Allahu wa rasuluhu a'lam, hatujui sisi. Na hii ni katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi ukiulizwa kwa mfano ndugu yako yuko nyumbani, Allahu wa rasuluhu a'lam, kaifa ya Allah wa rasuluhu a'lam? Ama watupa tu, ni kama watu wa Mombasa, kaif halak, alhamdulillah ala kulli hal. Aona mbanga Kiarabu. Kuna siku amekuja shekhe mmoja kutoka Saudia, nikawa natembea naye namfanyia tarjama kwenye muhadhara. Sasa njiani maskini asalimu, asalamu alaykum, kaif halak, jamaa, alhamdulillah ala kulli hal. Kila mtu kaif hal, alhamdulillah. Akasema ya akhi aljamaa عندكم masaib, anasema nyinyi mna matatizo hapa kwenu, kila mtu alhamdulillah ala kulli hal, kwani kuna matatizo gani huko kwenu? Naambia hiyo ni kawaida hiyo, wajua alhamdulillah ala kulli hal ni wakati wa msiba. Wewe afadhali sema alhamdulillah tosha, ama alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ukisema alhamdulillah ala kulli hal, maana yake una matatizo wewe, una msiba, una majanga. Sasa sema tumshukuru Allah katika hali zote, tuna matatizo, tuna nini, tushukuru tu, sio fahamu. Sasa ndo baadhi ya watu, ndugu yako yuko Allah wa rasulu a'lam, yaona ameungusha jambo la maana sana, msamiati, sema Allahu a'lam. Sasa ndugu yako yuko ndani, Mtume salama jua kama yuko ma yuko, Mtume salama shafariki alayhi salatu wassalam. Kwa hili kwa ikitumiwa wakati wa uhai Mtume salama akiulizwa Allahu wa rasuluhu a'lam, na ni kweli Allah na mtume wake ndio wanaojua katika swala hili. Faqala qala Allah asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun bi, leo asubuhi wamepambaukiwa waja wangu wengine wakiwa wameniamini na wengine wakiwa wamenikufuru. Na kufru inayokusudiwa hapa aslan ni kufrun duna kufr, yani kufru ni'ma, Ambayo ni ya kunasibisha neema kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa amma man qala mutirna bi rahmatillah, yule atakayesema kuwa hii mvua imenyesha kwa rehma ya Allah, wa birizqillah wa bifadlillah, fahuwa mu'minun bi kafirun bilkawkab, huyu ameniamini mimi, Allah asema ameikufuru na kuikanusha nyota. Wa amma man qala mutirna binajmi kadha, ama yule anayesema kuwa mvua imenyesha sababu ni nyota fulani, amesema sababu hapo, yani kufrun duna kufr, kufru neema, kwa sababu amenasibisha neema kwa asiyekuwa Allah. Lakini akiamini kuwa ile nyota kwa dhati yake ndio ina uwezo wa kuteremsha mvua pasi na Allah, sasa itageuka itakuwa ni kufrun akbar mukhrijun min almillah. Lakini hapa kinachokusudiwa ni wale waliosema kwa sababu ya nyota, kwa sababu nyota haina athari yoyote katika mvua kunyesha au kutonyesha, wala si sababu. Waman qala mutirna binajmi kadha fahuwa mu'minun bilkawkabi kafirun bihi. Na hili ni kosa ambalo watu wengi sana waangukia ndani yake. Mtu akaulizwa umefikiaje, mashallah, katika tuseme amefanya biashara fulani, amekuwa na uwezo mkubwa, asema yeye ni kwa sababu ya kujipanga. Unajua lazima ujipange. Kuna watu wana mipango kuliko wewe, tena wanaiandika ukutani. Kuna wengine wachora chati haswa hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, mwani hakuna kama yeye, ana senti na lolote, auza chapati, wallahi alazim, na ana degree. Akikaa chini hivi akichora ile ramani ya biashara utasema huyu mashallah ashafaulu, huyu hana chochote, sababu Allah hajajalia, si uwerevu. Na kuna wengine hajui kusoma, hata gazeti ukimpa ni zile picha tu zamsaidia ili ajiweke juu ili isigeuke upside down. Huyo wallahi alazim, kuna watu hajasoma chochote. Kwa hivyo kuna wengine walikuwa waeleza sasa, sijui sasa al-uhda ila alladhina dhakaru lana, Am Khalid wajua kuwa anasema kuna mmoja alikuwa ika gazeti hivi kwenye meeting ya wale matajiri wa biashara. Sasa yeye ndo mwenye mali lakini hajui chochote. Sasa ile gazeti alinua hivi, kisha ana watu waliosoma na madigrii kazi yao kumtumikia yeye. Anasema nini mzee? Anasema bei yake kadha, mwambie sitaki, mwambie sitaki. Yaani wale hawasikii, yani anasikia yule mwenzake pale, mwambie sitaki, ongeze kidogo. Kiingereza chazungumzwa pale na yeye hajui. Sasa huyo amfanyia tarjama, ainua gazeti juu, anasemaje vile, jifanye busy, maana yake wamuogopa tajiri sana. Hata wale waliokuja pale mtajiri aweza kuwanunua wote, kwa hivyo yuenua hivi. Sijui mkweli ama si kweli, Allahu aalam. Muulizeni bwana, haina haja nimtaje, ndio tueleza ma meeting jamaa yaenda na gazeti, sababu hataki kuonekana hajui. Shekhe, dunia Allah yuampa anayemtaka yeye, si kwa uwerevu wa mtu yoyote. Aweza kuwa mtu ni mjinga, alifeli masomoni akawacha standard 4, wewe ukawa wamcheka, wewe endelea kusoma, yeye akaenda kufanya biashara zake, akaanza kushona viatu, akafanya hivi, akauza sambusa, akauza viazi vya karai, kila akipata pesa iongeza polepole biashara, mpaka wewe ukija ukimaliza kwa uoga wako wa maisha umalizi wewe mpaka PhD. Ukifika yeye ana kampuni yake, ana kila kitu, uenda kuomba kazi kwake. Bwana wewe rafiki yangu bwana, unisahau bwana, mimi nilikuwa nikuandikia homework. Kweli? Sasa ulikuwa utakaje? Nilikuwa nataka kazi. Wallahi alazim, uenda uomba kazi kwake na iwakuandika, kisha iwatumia akili yako wewe kutengeneza pesa zaidi. Yeye hasumbuki, Allah anamjalia hivyo. Wewe kwa akili yako kubwa uliosoma unafanya nini, lakini huna uwezo. Kwa atumia akili yako wewe na fulani na fulani katika kutengeneza pesa zaidi, na iwatengeneza pesa. Allah subhanahu wa ta'ala ampa anayemtaka. Kusoma na nini sio kuwa ni sababu ya mtu kuwa tajiri ama kuwa na uwezo wa kidunia. Waweza kusoma na waweza kusoma Allah akakufungulia katika dunia. Almuhimu, tuchunge sana kunasibisha neema za Allah kwa sababu waingia kwenye shirk, na kama nilivyotaja inaweza kuwa shirkun asghar au akbar, kufrun asghar au akbar.
Yule aliyejenga ile nyumba ndefu kule Dubai, nimesahau jina lake, inaitwa nini ile nyumba? Naam, Burj Khalifa. Kuna interview yake kwenye YouTube, yuulizwa maswali sababu alipata pesa nyingi sana. Wallahi ahlif lakum billah, nenda kaangalia ile interview, hakumtaja Allah hata mara moja. Sikwambii mara mbili, mimi nimeisikiliza mwanzo mpaka mwisho, yote ni uwerevu wake. Jua si lazima utajiri mpaka utafute, yani yeye akajisifu mwanzo mpaka mwisho, kusema pia bifadlillah hakutaja hata mara moja. Na wewe nenda kasikiliza usikie antaja wapi jina la Allah. Jina la Allah kuwa Allah ndio alimpa, alimfungulia, hiyo kabisa sahau. Na hii yatokamana nini? Ukiwa hutoisoma tauhid. Usiposoma tauhid wewe utajiona una uwerevu kushinda wenzako. Na ndio pale kuna wengine watamka maneno ya kufuru. Kuna watu wana watu pale Kongowea wakibeba mzigo mzito, mtu abeba gunia la kilo 100. Umeona mtu yamwangalia akisema mtu ana nguvu za kubeba kilo 100 gunia, hawezi kuketi chini akafikiria akatengeneza pesa badala ya kubeba magunia. Tuseme watu wote wamfikiria kama wewe, nani atalibeba lile gunia? Nani atakaye kubebea wewe gunia la viazi ikiwa watu wote watakuwa werevu, watakuwa matajiri? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, Allah ndiye anayegawa. Alhasil, Mtume SAW sallam hapa akatupa funzo kubwa sana kuwa fadhila yoyote na neema yoyote inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala inasibishe kwa yule aliyekuneemesha nayo. Wama bikum min ni'matin famin Allah. Neema yoyote uliyokuwa nayo wewe jua yatoka kwa Allah, na hili ukiwa nalo litakufanya uwe mutawadhi, hutojiona una ubora wowote juu ya mwenzako, kwa sababu wajua hizi ni fadhila za Allah tu, aweza kunipokonya wakati wowote, amenipa mimi, aweza kumpa mtu yoyote. Kwa hivyo hizi fadhila zarejeshwa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika sunna ambayo wamefaidika nao masahaba katika sulhul Hudaybiyah ni kuwa kulivyonyesha kuna masahaba wengine waliswali katika mahema yao. So Mtume sallam alimwamrisha yule mwenye kuadhini aseme sallu fi rihalikum, sallu fi rihalikum, kila mmoja swali pale aliposhukia. Kwa wengine wakaswali pale waliposhukia. Ni hadith sahih رواه الإمام أحمد بن ماجه والحاكم. Baada ya kutulizana, لما اطمأن رسول الله صلى الله عليه وسلم في منزله أتاه Budayl ibn Warqa al-Khuzai. Washatulia pale Hudaybiyah. Sasa kukaanza salamu za pelekwa huku na huku, bimaana wakaanza kuja sasa wawakilishaji wa upande wa Makuraish, na Mtume sallam atuma wakilishi kutoka kwake ili kuzungumza mazungumzo ya wao kwenda kufanya nini, ibada ya umra. Akaja kutoka katika upande wa Makuraish Budayl ibn Warqa al-Khuzai fi rijali min Khuzaa, akiwa pamoja na wenzake katika kabila la Khuzaa. وكانت خزاعة عيبة نصح لرسول الله صلى الله عليه وسلم مسلمها ومشركها لا يخفون عنه شيئا كان بمكة. Na kabila la Khuzaa walikuwa ni wasiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bimaana hawamfichi chochote Mtume sallam, awawe ni Waislamu katika wao na washirikina katika wao. Hata wale washirikina walikuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawamfichi chochote, mpaka ikawa wajulikana kwa Makuraish kuwa hawa watu wako naye tu, hata kama ni washirikina pia. Faqala inni taraktu Ka'b ibn Lu'ay wa Amir ibn Lu'ay nazalu a'dad miyah al-Hudaybiyah. Sema hawa wawili mimi nimewaacha katika Makuraish, wameshukia sehemu iliyo na maji mingi zaidi Hudaybiyah. Na hapa ndio tupata siri kwa nini Mtume sallam ameshukia ile sehemu ambayo ina maji machache, sababu Makuraish walimtangulia. Wa ma'ahum al'udhu wal matafilu, tumetaja jana kuwa wamebeba ngamia pamoja na watoto wao kwa sababu ya maziwa, yani bimaana wako tayari kwa ajili ya vita. Wa hum muqatiluka wasadduka anil bait, na Makuraish watakupiga vita na watakuzuia usiingie kufanya umra katika al-Kaaba.
Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akamwambia, inna lam naji liqitali ahadin, wallahi sisi hatukuja hapa kwa ajili ya kupigana na mtu yoyote. Walakinna jina mu'tamirin, sisi tumekuja kwa ajili ya kufanya umra. Wa inna quraishan qad nahakathum alharbu wa adarrat bihim, na hawa ndugu zangu Makuraish vita vimewadhoofisha, vimewadhuru. Wao wajaribu kujiingiza katika vita lakini hawaviwezi. Fa in sha'u madattuhum muddatan wa yukhallu baini wa baina an-nas, ikiwa wataka tuandikishane mkataba sulhu kwa muda, tusipigane baina yetu, kisha waniachie mimi na watu nipambane na watu wengine. Fa in adhharu, ikiwa mimi nitashinda wale watu wengine ambao sio wao. Fa in sha'u an yadkhulu fima dakhala fihi an-nasu fa'alu, ikiwa wataka kuingia na wao kama walivyoingia wengine katika Uislamu, wataingia katika Uislamu. Wa illa faqad jammu, na hata wasipoingia watakuwa bado wako wengi, hawajadhurika na vile vita. Wa inhum abau, lakini waambie wakikataa jambo hili wakaona lazima wanipige mimi vita, fawalladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu katika mikono yake, la uqatilannahum ala amri hadha, nitawapiga vita Makureish juu ya jambo langu hili, wasifikirie nitawaacha, nitapigana na wao hatta tanfarida salifati, mpaka hii shingo itoke, mpaka nife. Wala yunfidhanna Allahu amrahu, na wajue kuwa Allah atapenyesha jambo lake, hakuna anayeweza kulizuia, hakuna anayeweza kuizuia da'wa aliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anaisimamia. Hata ikifikia hali Waislamu wako katika udhaifu wa aina gani, Uislamu haufi. Mtume sallallahu alaihi wasallam na hilo ashalitabiri, ma min baiti madarin wala wabarin illa wasayasilu ilayhi alislam, mpaka katika hadithi ma balagha al-layl wan nahar, maadamu huko kufika usiku na mchana Uislamu utafika, hakuna anaweza kuzuia. Bi'izzi azizin au dhulli dhalilin, iwe wana izza waumini watafika, iwe wadhalilifu waumini watafika. Izza ambayo Allah atawapa waumini na udhalilifu atakaowapa watakaopinga hii da'wa iliyokuja nayo. Akaapa Mtume, wallahi la yablughanna hadha al-amr ma balagha al-layl wan-nahar, maadamu usiku na mchana wafika huko, basi wajue hili jambo hawezi kulizuia, hawezi kulizuia. Kwa hiyo waambie Makureisha maneno. Faqala Budail sauballighuhum ma taqul, mimi nitakwenda kule nifikishe habari. Fantalaqa Budail ibn Warqa ومن معه من خزاعة حتى أتوا قريشا فقال لهم. Budail Khuzai pamoja na wenzake wakaenda mpaka kwa Makuraish wakawaambia, inna ji'nakum min hadha ar-rajul, sisi tumekujieni nyinyi kutoka kwa huyu bwana na habari. Wasami'nahu yaqulu qawlan fa in shi'tum an na'ridahu alaykum fa'alna, na tumemsikia amesema maneno, mkitaka tuwafikishie maneno aliyosema tutawafikishia. Faqala sufahauhum, wale masafihi katika Makuraish wale, yani watu wapumbavu wapumbavu wale, wakaruka wao na hao siku zote katika fujo fujo wao ndio wako mbele na uwajinga siku zote. Wewe sasa hivi tisha maandamano, jamaa, maandamano maandamano, kisha uone nani atakufuata. Alafu wale watakao kukubalia wale mwanzo, hebu simameni hapa kando, kisha watizame makini, kama ukuti wavutaji bangi wala jimogokaa nini, hao ndio watakufuata. Lakini watu na heshima zao hawezi bwana. Wewe ushamuona tajiri watu kanyali atuenda maandamanoni na wazimu. Haji maandamano kufanya nini? Wacha kuja maandamanoni, kipigwa kura haji. Atakia nini kwenye foleni na maharagwe kwenye mfuko? Na wazimu. Mambo yanafanya kazi gani? Hakuna mtu ambaye na heshima zake atafanya vituko vituko hivi, si kwenye maandamano, si kwenye fujo fujo. Wanaofanya balaa zote siku zote ni hawa pumbavu pumbavu, sufaha. Sasa yule bwana azungumza maneno ya maana, awaambia mimi nimesikia maneno niwafikishie, wao ndio kwanza kuruka. La hajata lana An tukhbirana anhu bishay, sisi tuna haja bwana kusikia kama nzegere tuko sawa, tuko sawa ndo hao, sisi tuko tayari bwana. Kuna nani nyinyi wajinga? Watu wenye akili zao wasikiliza kunsemwa nini? Uliza tu, kwani wewe wapungukiwa nini ukisikiliza kwa kunsemwa nini? Hakuna kitu cha kupungua. Yasikilize yale maneno, umeyapenda haya, hukuyapenda basi. Mijisufahai kajibu wa kwanza hiyo, ana tuna haja na maneno yake bwana, usitueleze. Na siku zote ukimwona mtu yuko hivyo ujue ni katika hao. Bwana, yule ndugu yako kidogo ana maneno nieleze. Bwana, usiniletee maneno yake bwana, kaa nayo safihi. Hadha safihi. Na haswa katika masala ya sulhu, ndugu yako amekwenda kule akasikiliza, basi yule ndugu yako mmekosana kweli, kuna maneno mazuri bwana, kaa nayo bwana, sitaki mkusikiliza. Hadha safihi. Wewe sikiliza, wewe yataka yachukue, wewe yataki awache. Waqala dhawu ar-ra'i minhum, lakini wale wenye akili wale wenye rai wale wakasema, hati ma sami'tahu yaqulu, hebu eleza, chana nao watu ambao wasikilizwi hao, sema ankwambia nini? Qala sami'tuhu yaqulu kadha wa kadha, fahaddathahum bima qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia akisema kadha wa kadha, akawaeleza yale maneno aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipoeleza haya maneno katika riwaya ya Imam Ahmad sema, ya ma'shara Quraish innakum ta'jaluna ala Muhammad, nyinyi mna haraka kumpinga Muhammad, fa inna Muhammadan lam ya'ti liqitalin, hakuja Muhammad hapa kwa ajili ya vita, inma jaa zairan lihadha albayt mu'azziman lihaqqihi, Muhammad amekuja hapa kuizuru hii nyumba, kuiadhimisha hii nyumba, kuipa haki yake hii al-Kaaba. Fattahamuhum, jamaa wakawatuhumwa, nyinyi twawajua bwana, nyinyi mko na yeye, nyinyi mko pamoja na yeye siku zote, mumtetea. Waqalu wa in kana inma jaa lidhalika, hata ikiwa amekuja kwa ajili ya umra pia. Fala wallahi la yadkhuluha abadan alaina unwatan, wallahi haingii Muhammad hapa ndani ya hii mji wa Makka, eti aingie kwa nguvu hapa, la. Wala tatahaddathu bidhalika alarab, kibri, tafakhur, isije Waarabu wakaanza kutusema sisi kwa Muhammad amekuja Makka kafanya umra kaondoka na hatukumfanya chochote, watu wataanza kutusema. Habari hizo ndivyo zilivyokwenda. Sasa kuanza kutumwa mtu huku na kutumwa mtu huku, Mtume salama atuma mtu wake na Makoresho atuma mtu wake, huyu aleta habari hizi, huyu aleta habari zile. Sasa baada ya hili Mtume sallallahu alaihi wasallam atapokea pia, sababu Yesu ashatuma salamu zake. Sasa atapokea mtu kutoka kwa Makuraish aje ampe habari ya jawabu la nani, la Makuraish kwa yale maneno aliyofikisha. Hayo insha Allah taala atakuja kueleza katika kikao kitakachokuja biidhnillah taala. Na kuna matukio makubwa yaliyotokea yanaonyesha mahaba makubwa la mathila lahu, mahaba makubwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wataonyesha masahaba katika hili tukio. Na ndio pale utajua wale wanaosema kuna watu leo katika mwaka 2020 na wasema kuwa sisi twampenda nani, ampendaye zaidi mtume, sisi ama masahaba? Wewe mtu wa sunna hapo utasema nani? Masahaba. Sema sisi. Yani kwa kuwa shika kijitwari ukipiga, sio wewe mpenda mtume kuliko masahaba? No. Mimi nasema kitu kimoja, tushukuruni wallahi tumezaliwa asri hii. Sijui tungelikuwa sisi tuko wakati ule tungefanya nini. Bado hujaelewa. Wewe ushawahi kuona vita vya mapanga jamaa wakipigana mashambani? Shamba yangu hii, shamba yangu hii, jamaa anajipanga. Ushaviona hivi vita? Ha? Waweza vikaribia hivi? Kuna watu walipambana wakararua watu vipande viwili. Sasa sijui kama ungeliweza wewe ama kila twende. Anyine ndiye nimekuwa shambia mke wangu naja kula pilau, nyinyi mtaka kuniondoa. Wewe usifanye kikubwa. Wallahi alazim, kama tungeambiwa sisi wagura sasa wafanye hijra, lazima ufanye hijra, uache nyumba yako, uache mali yako, uache kila kitu, uende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wamewacha kila kitu, Alichonacho katika dunia amewacha lillahi ta'ala. Enda wapi? Enda Madina. Kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kwanza mimi na wewe tungelikuwa ni sisi leo, mke wako angekuuliza enda wapi? Na wazimu, dini gani hiyo? Dini ipi hiyo? Dini. Nyi mwenda mbali tu. Wewe angalia hapa sasa hivi sisi tunavyoishi na vipi tu, kila mmoja ajiulize ana mchango gani katika dini. Mimi nakwambia hivi, nenda kamsome sahaba yoyote peke yake. Sikwambii sasa hivi tuzungumza sera kwa ujumla, lakini nenda kamsome Abubakar peke yake, kamsome Umar peke yake, wacha hawa wakubwa. Nenda kawasome masahaba wale ambao wewe huwajui, labda ndo anza kuwasoma mmoja mmoja, kisha uangalie kila mmoja amefanya mchango gani katika hii dini, utashangaa. Wewe hata mkate hujaleta watu wafuturu hapa bwana, takelele kuliko mimi. Wewe nani? Nani? Mitaa yenyewe una ugumu kununua kwa wenzako wafuturu. Wewe utaka kujua kuna watu wana balaa shekhe, waangalia hata kufuturu pia. Jamaa iangalie ile katilesi hivi, huko angalia saa. Kumbe mtiming mwenzake mzee. Allahu akbar, ansa utende pia. Sasa wewe ikiwa ni hivi, wewe utaweza lile tukio la masahaba kula tende moja kwa siku? Tende moja kwa siku. Yuko katika jihad fi sabilillah, mtu ala tende moja mpaka kesho apewe tende ya pili. Wallahi ungelia, mimi nakuja kutafuta nini bwana? Mambo gani ya tende moja? Ushazoea wewe kula sinia nzima. Tungeweza sisi? Sasa si basi tuwaheshimu wa masahaba. Kitu gani sisi tutakuwa bora kuliko wao? Kitu gani sisi tuweza kufanya zaidi ya masahaba? Kitu gani? Mimi nawapeni mfano mzuri. Lau kama mmoja wetu ataambiwa kuwa mtu fulani huyu babako alikuwa kila akipata shida yoyote yuko na yeye, kufa kupona, mpaka kuna watu wataka kumvamia huyu jamaa alitoka yeye mbele bwana, mpaka akadungwa kisu kwa ajili ya babako. Wewe utamlipa nini yule mtu? Ukaambiwa huyu hapa, utamlipa kitu gani? Hujui umlipe vipi kwa ile fadhila aliyomfanyia babako, sio? Sasa sisi twasoma masahaba na namna walivyomnusuru Mtume wa sallam na kuibeba hii dini kutoka kwake. Hatukukuwepo wakati mtume wetu sallallahu alaihi wasallam yupo, lakini kuliishi watu wakamnusuru, wakajitolea maisha yao, wengine wakafa kwa ajili ya kumnusuru mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Na mtume wetu ni mbora kuliko baba zetu sote, aula bilmu'minina min anfusihim, bali kuliko nafsi zetu. Sasa nataka tujiulize, tutawalipa nini hawa kwa kazi waliotufanyia? Sababu wao ndio waliosimamia lile jambo, sisi tulikuwa hatuko. Sasa wewe fikiria, nitamlipa nini mimi sahaba? Hatuna cha kuwalipa. Sisi tuwaambia jazahumullahu khairan, Allah ndiye atakayewalipa, sisi hatuwezi kuwalipa chochote. Na kila tukiwataja twakiri fadhila zao juu ya huu umma. Hakuna chochote sisi katika kheri katika hii dini isipokuwa imepitia katika mikono nani? Ya masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi wewe wala mimi wala yoyote kuwa mbora kuliko hata sahaba mdogo kabisa aliyemuona mara moja tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara moja tu anamuona. Fanya ibada utakayoifanya, wallahi huwezi kufika daraja yake, daraja yao iko juu sana. Na hayo tutakuwa kila tukieleza tutapenyeza haya maneno haya mpaka watu waelewe. Msije mkachezewa akili, msije mkachezewa akili na watu ukajiona wewe una ubora upande fulani kuliko masahaba. Mchezo. Ndio mzee mmoja kaamba, unsikie yule bwana anasema nini? Ni kweli sisi napenda zaidi masahaba, sisi napenda zaidi mtume kuliko masahaba, napenda zaidi kula kuliko masahaba. Hii kweli, kama napenda kula zaidi sawa, lakini mtume sana kumpenda zaidi, kadhabun ashir, huwezi kumpenda zaidi mtume sana kuliko masahaba. Acha tu bana, nikizungumza sitoyamaliza na muda umekwenda, wacha nifunge hapa. Kesho nina mengi ya kusema mengine insha Allah biidhnillah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.